Naam, ni wasaa mwingine tena mwana michezo mwenzangu kote pale unaponifuatilia, Salma Rashid Muhomba. Niko hapa kukuletea sekeseke za kimichezo, lakini nikukumbushe tufuatilie kule kwenye Instagram tunapatikana kama BonaTV, bila kusahau hapa YouTube pia tunapatikana kama BonaTV. Subscribe, comment, like na usisahau kushare. Kubwa tunaloanza nalo siku ya leo kutokea pale Msimbazi kwa mabingwa mara tatu mfululizo wao, leo tarehe 22 mwezi wa 9 2020 wana mechi ya kirafiki dhidi ya African Lyon, mchezo ambao utachezwa saa 10 katika uwanja wa Chamazi kule Chamazi Complex. Ni katika maandalizi ya kujiandaa na mechi yao ya tarehe 26 dhidi ya Gwambina FC. Msemaji wao Haji Sunday Manara tuko naye kutupa yale ambayo ametuandalia kuelekea katika mchezo huo. Anakuambia Simba sio tu kucheza mpira, wanacheza mpira sufu, kwa maana mpira laini. Haji huyu hapa akiwa anatolea ufafanuzi.
Tunakwenda kwenye mchezo versus Gwambina, mchezo utakuwa mzuri, lakini sisi safari hii tumekuja na falsafa moja. Tumekubaliana falsafa yetu iwe sio tu kushinda. Kushinda ni kitu obvious kwa Simba. Tunataka watu wanaolipa viingilio vyao kuingia uwanjani na wanaolipia ving'amuzi vyao kuangalia mpira kupitia Azam TV wapate burudani, yani ile thamani, value for money, thamani ya pesa yao ionekane kwa Simba kutoa burudani. Tumewambia wachezaji wetu wasishinde peke yake, na waburudishe, wa entertain fans, wa entertain watu majumbani. Yani kuwe na tests, yani Simba iwe introduce tests ya football yake yenyewe. Goli nyingi lakini entertainment football. Ndio watu wanachokitaka. Watu hawataki kupiga mbele bu bu, watu wanataka wapate ladha. Mpira unaonyeshwa kwenye HD. Kwa hiyo raha ya HD ni kuentertain watu. HD haiwezi kuwapiga mbele. HD haiwezi kuwa mpira tu piga bu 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 bu. HD ni ta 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 ta, sambusa, kababu, kachori, unachanganya, sio kama gimbi na mbazi shekhe kwenye HD, haram.
Tumemsikia Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, anakuambia ukiachana na mambo mengine yote, kufunga na vitu kama hivyo, lakini pia wataburudisha, watatoa kabumbu ambayo itawaburudisha mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Lakini tukiachana na hao Wekundu wa Msimbazi, na hapa tunakutana na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije. Yeye anayepi? Etienne Ndayiragije bwana leo ametuambia ya kwamba anapata wasiwasi, anakuwa na kigugumizi nani wa kumuita katika timu ya taifa, Taifa Stars, kwa maana wachezaji wako na ubora mzuri wa hali ya juu, lakini mbali na hayo amewaambia waige kutoka kwa wachezaji wa kigeni. Etienne Ndayiragije naye ana haya ya kutuambia.
Unaona, kwa mfano tulimpata mtu kama ule Tuisila, wewe anacheza kule pembeni, unaona, au aliingia CARLINHOS, wewe mipira yake yote anaiorient mgoli na utaona anaicheza dakika chache tu, lakini amekuwa na madhara makubwa sana kuliko ule ambaye amekimbia kimbia uwanjani. Na mtu kama Nchimbi, na anajaribu kumuonyesha the way Sarpong anacheza, akitoka katikati kidogo ameshawahi mbox ili awe present, ni mtu unamuona kama yuko pale. Kwa hiyo uwepo wa hao maforena mimi kwangu nataka ni nautumia kwa kutoa mfano hai ili wajifunze kwao. Sio haijamaanisha kama wanawazidi sana wala hawawezi, hapana. Maisha kukopi wala kuigia kwa mtu ambaye anafanya vizuri ni jambo la muhimu sana. Jambo ambayo inanisumbua kama jinsi nimesema ni kila eneo yote ya jinsi ana behave anapasha kubadilika kutokana na maeneo ambayo aliyo. Kwa hiyo ila kwa ujumla niko na tatizo sana la kutafuta watu wa offensive au watu katika ushambuliaji ambayo wako wanaenda huko. Nikisema ushambuliaji ni kuanzia kwa ma midfielder wetu wakati wanashambulia, au kwa mfano mafullback wetu wakipanda kishafika kule mbele, cross au pasi zake nini, aishakuwa kwenye sehemu ya kushambulia. Ule utulivu hawa ndo kinanipa sana sana ukakasi.
Yeye ametuambia kwamba waige kutoka kwa wachezaji wa kigeni kwa sababu kujifunza hakuishi na kujifunza Sio ujinga, tuige kutoka kwa Bwalya, kina Joash Onyango, kina CARLINHOS, TK Master na vitu kama hivyo. Sports Lady Salma Rashid Muhomba. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Sekeseke za kimichezo, tukutane wasaa mwingine. Tufuatilie kule Instagram na hapa YouTube tunapatikana kama Bona TV. Nikwambie Bona TV sisi tuko full package kwa habari za kisiasa, michezo na burudani. Asante na karibu sana.